Ya, labda mimi kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mgeja, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kada, lakini pia ni kiongozi wa muda mrefu ambaye nimepumzika. Nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia nimehudumu kama mwenyekiti wa vijana wa umoja wa vijana katika mkoa wa Shinyanga, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa na baraza kuu la vijana taifa, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa ambaye nimehudumu katika kipindi cha nyuma. Lakini pia kwenye upande wa serikali nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kahama, nimefanya pia katika masuala ya michezo TFF, mwenyekiti wa michezo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo nimehudumu nyanja mbalimbali kwenye vyama vya ushirika pia nimehudumu. Nao uzoefu wa kutosha katika masuala ya uongozi ya ndani ya chama na nje ya chama. Sasa nimerudi, nilikuwa kwenye matibabu India na sasa hivi namshukuru Mungu hali yangu imeimarika na naendelea kutumia dawa, kufanya mazoezi. Na niko hapa Dodoma kwa ajili ya kumsindikiza mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Tumeungana na wana CCM wenzangu kwa ajili ya kumsindikiza kurudisha fomu. Nilikuwepo pia wakati wa kuchukua fomu hapa Dodoma. Jambo moja ambalo limenifurahisha sana, ambalo nimeona nitoe pongezi, hasa hukumu iliyotolewa hivi karibuni na Mahakama Kuu ya Masijala hapa Dodoma kuhusu Dr. Malisa ambaye pamoja na wanachama wake una matata kidogo, alifungua kesi ya kutoridhika na maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM katika uteuzi wa wagombea wa CCM wa urais na ugombea mwenza na rais wa Zanzibar. Lakini hukumu hii iliyotolewa baada ya kutupilia mbali haya malalamiko yake, na kwa kweli mimi naipongeza sana mahakama na niseme tu kwamba imekuwa fundisho kwa wengine, hasa kina Humphrey Polepole na wenzake kwamba hukumu hii imekata mzizi wa fitina, kwa sababu fitina, maneno yalikuwa mengi sana, upotoshaji ulikuwa ni mkubwa sana, na tulijitahidi na watu wengine walijitahidi kuwaelimisha kwamba maamuzi ya mkutano mkuu yalikuwa ni maamuzi halali na hakuna mkutano mwingine zaidi ya mkutano mkuu, na vifungu vyote vya kikatiba vilitumika. Sasa haya chama kuendelea kujenga hoja kwamba ina utamaduni wake, ina kasumba, ina sijui mazoea, huo sio uendeshaji wa chama makini kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafikiri mzizi wa fitina katika hukumu hii umekatwa na itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa Dr. Malisa pamoja na kina Polepole na wenzake kwamba mjadala huu umefungwa kitafsiri za kisheria sasa, kwa sababu sisi na wengine makada tulikuwa tukiwaelimisha kwamba jambo hili mmekosea sana, na mtambue kwamba maamuzi yale yalikuwa ni maamuzi halali ya vikao vya chama. Kwa hiyo niseme tu kwamba vikao vya chama vinamaliziwa ndani ya chama, malalamiko yamaliziwe ndani ya chama, tofauti na tabia hii ya watu wanaenda sasa mahakamani, tabia ambayo ni mbovu kabisa, haijawahi kutokea katika historia ya chama chetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watu wana malalamiko wana CCM wafuate taratibu za chama. Unajua taratibu za chama Tunaona hata kwenye upande wa michezo TFF, huwezi ukachukua mambo ya michezo ukapeleka nje ya TFF. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hili litakuwa ni fundisho kubwa kwa wana CCM wote wenye nia ambayo zinazofanana kama za kina Dr. Malisa pamoja na kina Humphrey Polepole. Kwa hiyo tunaipongeza mahakama kwa uamuzi, imetenda haki, na kwa kweli sasa tufikirie mambo mengine ya kufanya. Huo mzizi wa fitina umeshakatwa ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo upotoshaji huo mwingine ukweli hautakubalika,